Kinasema, kwa nini hamzitendi kazi za Mungu? Si ndio hapo? Tuliona sababu ya kwanza kwa nini watu hawazitendi kazi za Mungu, lakini waganga wanafanya kazi za shetani. Wanatibu watu, wanaagua watu, na watu wanawaendea na watu wanasaidika, lakini sio kanisani. Si wachungaji, si maaskofu, si wahubiri, si manabii. Ni wachache sana wanaozifanya kazi za Mungu. Ni maaskofu wachache sana, wachungaji wachache sana, manabii wachache sana, wahubiri wachache sana, mitume wachache sana, na wenye karama wachache sana. Wengi hawazifanyi. Sasa acha tuangalie vile vifungu tulisema jana. Cha kwanza ni kwa sababu watu wamejengwa, hawakujengwa kwenye msingi wa utendaji kazi. Wamebakia kuwa waabuduo, waimbaji, wahudhuriaji wa ibada, na hata mashabiki wa dhehebu, mashabiki wa mchungaji. Wako kumshangilia tu mchungaji, sio Wakristo wa vitendo. Hilo ni moja ya tatizo. Lakini mpango wa Mungu ni watu wawe watendakazi. Jambo jingine tuliona ni kutomtambua Yesu kama Bwana. Wanamtambua kama Mwokozi peke yake. Lakini tukaona kwenye Matendo 2:36 kwamba Mungu amemfanya Yesu kuwa Bwana na Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Na sisi tumtambue kama Bwana na nani? Na Kristo. Sababu nyingine kwa nini watu hawazifanyi kazi za Mungu ni kwa sababu hawayaamini maandiko. Maandiko wasipoyaamini ni shida. Yesu alisema mwapotea kwa sababu hamyaamini maandiko wala uweza wa Mungu. Jambo la tatu, hawajavikwa uweza utokao juu. Uwezo utokao juu ulitajwa na Yesu mwenyewe, msitoke mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Yesu aliutaja kwenye Luka 24 mstari wa 49. Uwezo utokao juu ni Roho Mtakatifu. Watu walio na Roho Mtakatifu wanasukumwa na Roho kuzitenda kazi, kwa sababu tayari wana ile neema na ile mamlaka kuzitenda kazi. Jambo la tano, kwa nini watu hawazitendi kazi? Ni kwa sababu hawamwamini Yesu. Tuliona Yohana 14 mstari wa 12, aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Jambo la sita, kwa nini watu hawazitendi kazi? Ni kwa sababu hawana karama za Roho Mtakatifu. Watu wengi ni washirika tu kanisani, hawana karama. Mithali 18 mstari wa 16, tusomee hapo. 18:16, twende haraka. Mithali 18:16. Watu wengi
Mithali 18:16. Zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu.
Zawadi ya mtu humpatia nini? Nafasi. Karama ya mtu inampa nafasi, inamleta karibu na wakuu, inamleta karibu na watu. Kwa hiyo kama watu wana karama, watazitenda kazi za Bwana. Tatizo hawana karama, wapo tu kanisani. Kila unayemuuliza sasa, mimi namtumikia Mungu gani? Naimba kwaya. Yaani kuimba kwaya na kuomba ndio imebaki sehemu kubwa za watu wanasema wanamtumikia Mungu. Lakini Biblia inasema kuna wengine wana karama za kuponya, karama za miujiza, karama za neno la maarifa, karama za neno la hekima, karama za kuhudumia wengine, karama za kuonya, karama za kufariji, karama za kuwapa wengine vitu, kukirimu. Karama ziko nyingi, lakini ndani ya kanisa hazipo. Kwa nini hazipo? Watu hawaombewi ili wazipokee. Kwa nini karama hazipo? Watu hawazitaki. Wako kanisani lakini hawazitaki. Kumbe kila mtu ana karama yake mwenyewe kutoka kwa Mungu, na karama zinatolewa na watumishi wa daraja la mitume. Karama hazitolewi na mchungaji. Lazima tujue kanuni ya Biblia. Mchungaji atazaa wachungaji, Mwinjilisti naye atazaa na nabii atazaa manabii, lakini mtume anazaa wote. Anazaa manabii, anazaa wachungaji, anazaa mitume wadogo, anazaa wahubiri, anazaa walimu, huduma zote anazaa na wenye karama. Ukisoma Biblia, Mtume Paulo anasema natamani kuja kwenu ili mpate karama ya ngapi? Ya pili. Na anamwambia Timotheo, ichochee karama ulionayo ambayo uliipata kwa kuwekewa mikono yangu, mahali pengine kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Tunatamani kila mtu awe na karama. Sasa karama yako ifanye kazi. Mwenye kuimba aimbe sana, mwenye kuhubiri ahubiri sana, kama ni kushuhudia shuhudia sana, mwenye kutoa atoe sana, muonaji aone sana, mwenye kuponya aponye sana, na wa miujiza iwe sana. Tukiwa hivyo, kanisa litakuwa na uhai. Sababu nyingine kwa nini watu hawazitendi kazi za Mungu ni kwa sababu hawaliamini jina la Yesu. Uweza umewekwa kwenye jina la Yesu. Na hapa tutajifunza huko mbele kutofautisha Yesu na jina. Jina, kwa mfano, Yesu alipotundikwa msalabani, tuko pamoja? Jina nalo lilitundikwa? Hapana, jina ni Mungu. Jina la Yesu ni jina la baba yake, ni jina la Mungu wake. Kwa hiyo lenyewe alikutundikwa, lenyewe alikusurubishwa, ila yeye alisurubishwa. Alikuwa amevua uungu akabaki kuwa mwana wa Mariamu, ni mwanadamu. Sasa Biblia inasema usipoliamini jina una dhambi. Ni jina pekee la Mungu. Na Yesu alisema kwenye Yohana 17 mstari wa 6, jina lako nimewadhihirishia. Na sisi lazima tulidhihirishe hili jina la Yesu. Yaani ukisema Mungu na aliyesema Yesu, ipi yenye mamlaka? Yesu ina mamlaka. Tunatoa pepo kwa jina la nani? La Yesu. Tunaponya kwa jina la nani? Tunaomba kwa jina la nani? Chochote tufanyacho tufanye kwa jina la Yesu. Sasa watu hawaliamini. Ndio maana hakuna miujiza makanisani. Tangu umejiunga na kanisa, lini umeona watu wenye mapepo wanalipuka kanisani? Lini umeona wenye kisukari wanaponywa? Wame kanisani. Tatizo ni imani haipo. Ya mwisho, si ya mwisho kabisa, ziko nyingi, lakini nataka twende sehemu nyingine. Kwa nini watu hawazitendi kazi za Mungu? Wana mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Mafundisho ni kikwazo kikubwa. Mafundisho ya dini yanawafanya watu waseme wanamwamini Mungu, lakini wanakana nguvu yake. Angalia, tutasoma maandiko haya. Mathayo 16, soma mstari wa 6 na ule wa 12. Mafundisho ya dini Yesu aliyapinga akasema, jiepusheni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Ni chachu.
Mathayo
Mathayo 16:6.
16. Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Wa 12. Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia jilindeni na chachu ya mkate, bali mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo.
Ni chachu ya mafundisho ya dini, dini ya Mafarisayo, dini ya Masadukayo. Na hayo mafundisho sehemu kubwa ndio yameletwa vyuo vya Biblia. Ndio maana wengi mnaamini kwamba mtu akienda chuo cha Biblia akasoma anarudi amekufa kiroho. Si mnaamini hivyo? Si wengi mnaamini hivyo? Lakini pia si mmeshuhudia hivyo? Uone huyo mtu alienda kusoma chachu ya nini? Lakini aliyeenda chuo cha kiroho anarudi amekuwa wa kiroho zaidi. Kwa hiyo hatusemi msisome kabisa. Angalia chuo hicho Ni cha Mafarisayo au cha kiroho? Na sisi kwenye Uamsho tunasema ili mtu upate diploma, ili mtu upate diploma uwe na uwezo wa kutoa pepo na kuponya wagonjwa. Vinginevyo wewe sio mtumishi wa Mungu. Diploma wewe unaipeleka wapi? Kama una diploma wewe si ni msomi. Toa pepo sasa. Mitihani yetu pamoja na kuandika ni kutoa pepo. Tunawapeleka vijijini, tunakusanya wagonjwa. Haya, toa pepo sasa. Ponya wagonjwa. Fanya miujiza sasa. Tuone kama umesoma chuo cha Biblia. Sio makaratasi ujanja ujanja tu. Tunataka watumishi wenye vitendo. Elimu ya Mungu lazima idhihirishe nguvu za Mungu. Diploma ya huku kwingine hiyo hatuna shida nayo. Lakini hii una diploma kwa sababu masomo tunayosoma ni pamoja na masomo ya kutoa pepo, ni masomo ya malaika, masomo ya kumjua Mungu, masomo ya imani. Tunataka tuone kwa vitendo kama kweli una Roho Mtakatifu, tuone pepo wanakimbia, pepo wanatoka, wagonjwa wanapona. Tutaomba hata hapa uje ukae wiki mbili, tupate ripoti umetoa pepo wangapi. Alafu tunasema huyu amefaulu, apewe cheti. Hata ukivaa joho unaitwa mtumishi wa Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu wakati hutoi pepo unatumikia nini? Unatumikia nini? Utumishi wa Mungu ni kushindana na shetani. Tunaharibu nguvu zake, tunavunja mipango yake, tunaharibu kazi zake. Sasa kama huna uwezo, certificate ya nini? Diploma ya nini? Leo tuna watu wanaitwa doctor wa kiroho. Amesoma mambo ya theolojia haya, anaitwa doctor, lakini hawezi kutoa pepo. Sio doctor wa kiroho. Tunataka madokta wa kiroho. Aposimama mahali pale inaeleweka amesimama dokta. Hata matili wanayoshusha kwa watu wake yanatoka kwenye kinywa cha Bwana, na tunasema kweli huyu ni daktari. Yesu amempandisha kuwa daktari. Jina la Bwana libarikiwe. Sio vitisho vitisho vya kuvaa suti mpya, hapana. Unajua watu wengi wanajificha kwenye mavazi mazuri. Pepo akilipita wanakimbia. Utasikia mtoeni nje, mtoe nje huyo anatusumbua. Sasa badala ya kumtoa mtu nje, toa pepo. Si inawezekana? Inawezekana. Tukijenga msingi, kila Mkristo azitende kazi za Bwana, watu watakuwa na mamlaka ya Mungu mwenyewe, na mapepo yatajua hawa wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo twende sehemu nyingine katika kuzitenda kazi za Bwana, tuzungumze ufunguaji. Ufunguaji ni jambo la kibibilia. Watu wengi wamefungwa. Mnapoenda kuponya wagonjwa, huduma zenu katika huu mkoa, ili mumuone Mungu akitenda kazi, shughulikieni pia waliofungwa. Kuna watu hawaumwi ila wamefungwa. Wengine wamefungwa kwa ushirikina, wengine wamefungwa kwa maneno. Mtu akikuendea kwa mganga au kwa mchawi akakufanyia ushirikina, kinachofuata mara nyingi ni kifungo, na mara chache vinaweza kufuata vifo. Vifungo ni sehemu kubwa inayotesa watu. Yaani mambo haya ya uganga yanainua pepo. Sasa pepo linaweza likaleta magonjwa au likaleta vifungo. Kwenye Luka sura ya 13 mstari wa 16 inaanzia mstari wa 8 hapo na kuendelea. Kuna mwanamke tulisoma jana, leo tutasoma tu Luka 13:16. Mwanamke mmoja alikuwa ana ugonjwa mwili mzima ni mdhaifu. Aliteseka kwa miaka 18.
Hawezi hata kunyoka, amepindana. Na Yesu akamwekea mkono akanyooka. Kumbe mwanamke huyu alikuwa na pepo la udhaifu limemfunga. Kwa hiyo hiyo Luka 13:16, sasa angalia hapo.
13:16 Luka. Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?
Alifungwa miaka 18, amepindana. Unaweza ukawa na kifungo katika eneo fulani na kinakutesa. Wengine wamefungwa kwenye viuno, wengine wamefungwa sehemu mbalimbali za mwili, wengine kwenye mapato. Ukipata hela zinayeyuka au hupati hela, ni vifungo. Wengine wamefungwa kwenye mambo ya uzazi, hawazai, ni vifungo. Wengine wamefungwa hawazalishi, kila anachofanya hakimpi matunda, wamefungwa. Hawaumwi, wamefungwa. Tofautisha ugonjwa na kifungo. Sasa Biblia inasema hivi, tuangalie hii mistari utaelewa vizuri. Zaburi ya 18 mstari wa 4 na wa 5 anazungumza kuna kamba. Zaburi ya 18 mstari wa 4 na wa 5, kuna kamba za kiroho, kamba za kipepo, kamba zisizoonekana katika macho haya. Soma 18:4 na 5.
4:5. Kamba za mauti zilinizunguka,
Angalia, zinaitwa kamba za mauti.
mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
Tunarudi pale pale kwenye somo letu la vitendo kiwakilishi. Watu wanaweza kuchukua kamba wakafunga na ikawa imefunga maisha yako. Wanafunga, wanatamkia maneno, lile pepo linakuja. Linafanyaje? Linafunga. Tulienda kwa ndugu mmoja, alikuwa na ng'ombe. Walifungwa wasibebe mimba. Ana ng'ombe wazuri, lakini wamefungwa hawabebi mimba. Anawaangalia kama picha tu, wanafurahisha machoni, lakini hawana faida. Hilo huku nikisema mnaelewa. Huwa wanafunga mifugo yake isifanyaje? Isizae. Hicho ni kifungo. Sasa vifungo dawa yake ni kukata, na lazima tufanyaje? Tuvikate. Viko vingi. Sasa msikilize mtu anavyojieleza shida yake, lakini pia muulize Mungu, mtu huyu ana shida gani? Usije ukashughulikia ugonjwa wakati tatizo ni kifungo. Kifungo kinakatwa, lakini ugonjwa unaponywa. Ni kanuni mbili tofauti. Ukisikia mtu anasema nilienda kwa mtumishi fulani nikaombewa sikupona, ila nilipofika hapa, ujue huyo mtu shida yake pengine ilikuwa kifungo. Nitakupa mfano. Miaka 20 sasa imepita, miaka 23 imepita, alikuja binti mmoja, aliletwa mbele yangu kanisani kama hivi. Alikuwa na tatizo la kuanguka. Alikuwa binti tu mdogo anasoma, sikumbuki kama alikuwa sekondari wakati ule, na kama alikuwa sekondari ni huku mwanzo mwanzo. Ana shida ya kuanguka, na wazazi wakamleta. Ilikuwa mwisho namalizia mafundisho. Nilipoita wagonjwa wakaja, yeye akaletwa mwishoni. Nikauliza tatizo lake nini? Wakasema huyu anaanguka. Naweza kushangaa tu ameanguka na anapoteza fahamu. Nikamwambia haya, mlete hapa. Mimi niliambiwa tatizo lake haumwi. Wameenda Muhimbili, wameenda wapi, wameenda kwa wahubiri, walinitajia mpaka wahubiri wakubwa. Tulimpeleka kwa mhubiri fulani. Hao wahubiri mimi hata siwasogelei. Ni watu wanaokusanya mikutano ya mamilioni ya watu, maelfu ya watu. Wamempeleka, imeshindikana. Sasa ndio wameletwa kwangu. Kwanza wakataka wanitishe moyoni kwamba sasa wewe utaweza. Lakini Mungu mwema, nilisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, nikajua shida yake ni nini. Alikuwa hana ugonjwa, alikuwa na kifungo. Kwa hiyo nilimwambia yule mama yake, Mwachie. Akasema nikimwachia ataanguka. Mwachie. Akamwachia. Nikamwambia binti, tikisa kichwa chako kwa nguvu. Unajua mama alisema, yaani sasa hapo ndio kabisa. Yaani ni kama nitammalizia sasa. Nikamwambia mwache. Tikisa kwa nguvu. Alipotikisa kichwa akaanguka. Alipoinuka akawa mzima mpaka wa leo. Binti amemaliza shule vizuri, ameenda chuo kikuu, amemaliza vizuri, ana maisha mazuri. Tatizo halikuwa ugonjwa. Sasa kwa nini hakupona kwa wale watumishi wakubwa walioenda? Hakupona si haina maana mimi ni tofauti na wale. Kanuni tu ilikuwa inakosewa. Na ilikosewa na wenye mgonjwa. Walikuwa wanampeleka kama mgonjwa. Badala ya kusema ana shida hii. Mimi nilichukua kanuni ya kumfungua. Wale walichukua kanuni ya kumponya. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo watu wengi wamefungwa. Tusogee kwenye hili andiko ambalo tumesoma. Kamba za nini zilifanyaje? Zilimfunga. Alafu
Mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
mafuriko ya uovu yaka.
Nitia hofu.
Angalia ile Ayubu 7:15. Kamba za mauti zikikufunga kinatokea nini? Kila kitu chako kinakufa. Na wewe mwenyewe unawaza kufa. Unalima shamba lina kufa. Unalima unapata pamba, wakati wa kutaka kuuza bei inakufa. Yaani kila kitu kinakufa kwa sababu ni kifungo kimeambatanishwa na mauti. Ayubu 7:15.
7:15. Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya.
Angalia watu utakaokutana nao wanawazawaza kufa, wanatamani kufa. Anasema naona bora tu nijiue, bora ninywe sumu, bora sijui nifanyeje. Huyu tayari ana kifungo, sio mgonjwa. Shughulikia hicho kifungo. Na neema ya Bwana itakuwezesha kujua kimetoka wapi, na utatoa msaada mzuri sana kwa watu wenye shida hizo. Andiko jingine ni Zaburi ya 116 mstari wa 3, bado inazungumzia mambo ya vifungo. Msomaji, twende haraka. 116 mstari wa 3.
Kamba za mauti zilinizunguka,
Ni kamba za mauti zimeitwa, zilimzunguka,
shida za kuzimu zilinipata,
zinasababisha shida za kuzimu zikufate, zikukimbilie. Watu wengi wanapitia hapo.
na naliona huzuni, naliona tabu na huzuni.
Anakuwa mtu wa taabu na huzuni. Kamba za nini? Za mauti. Kuna watu wamefungwa, lazima wafungue. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni Mungu wa kufungua. Kama Petro alimfunga zile kamba, wakamfunga mikatale, wakamfunga na pingu, malaika aliposhuka pale vyote vilikatika katika na makomeo yaliachia. Tunao malaika tunaotembea nao kutoka Bwana, wapo kuzikata hizo kamba, wapo kukata kamba zote za uchawi, kamba zote za ushirikina zitakatika, kamba zote za manuizo waliokunuiza zitakatika, na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Unaweza ukaona pia 119 Zaburi mstari wa 61, nendeni mkawafungue watu, watu wamefungwa. 61 Zaburi 119 61 na moja.
119 mstari wa 61. Kamba za wasio haki zimenifunga.
Haya sasa, kamba za wasio haki. Kumbe hao tuliotoka kujifunza, maadui zako, wapinzani wa imani yako, wanafanyaje? Wanakurushia kamba zikufanyaje? Zikufunge. Ulikuwa mwombaji sana, kamba imekufunga. Siku hizi unaomba huwezi. Kuna anayenielewa? Ulikuwa mwimbaji sana, kamba zimefanyaje? Siku hizi ulikuwa ukija kanisani macho yako wazi, macho saa zote wewe unaangalia mwanzo mwisho. Siku hizi ukiingia ni kusinzia, ni kamba. Kuna kamba za usingizi, kuna kamba za uzito, unakuwa mzito kwa kila kitu.
Una kamba za ububu, huwezi kuimba, huwezi kusema, huwezi kuomba, unakosa hata maneno, ni kamba zote lazima tukazikatekate. Kamba ziko nyingi za aina mbalimbali na Bwana atakujalia kuzijua. Jinsi utakavyokuwa unahudumia watu, utajua watu wamefungwa. Wengine wamefungwa kazini, wanateseka. Wengine kwenye ndoa wameteseka, wengine majumbani, wengine mashambani, wengine kwenye mifugo, wengine kwenye biashara, wengine mahali fulani. Hao wote wanapaswa kufunguliwa. Kwenye Zaburi ya 129, Mungu wetu ni Mungu anayefungua. 129 mstari wa 4, Mungu ni Mungu wa kufungua. Hata we kama una vifungo hapa leo, tunatoa muda watu vifungo vikatike katike.
Amen. Bwana ndiye mwenye haki, amezikata kamba zao wasio haki.
Bwana ni mwenye haki. Hao wasio haki wakikufunga, Bwana anafanyaje? Anazikata. Na wewe kwenye maombi yako ujitamkie na kata, ujitamkie na fungua.
Amen.
Na utawekwa huru. Na iwe hivyo sawasawa na imani yako. Tumalize na Zaburi ya 2 mstari wa 3. Zaburi ya 2 mstari wa 3. Tukawafungue waliofungwa. Watu wanateseka ndugu, tuwafungue. Mtu haoni mpenyo. Tukizikata hizi kamba, mipenyo itapatikana. Unakuta mtu anauza kitu hakinunuliki, hakuna hata mnunuzi, ni kamba wamefunga. Na unapotaka kuuza kitu usitangaze kwanza, tangaza wakati umeamua kuuza. Usije ukasema nawaza niuze. Kama kuna adui yako anafunga na hutakaa uuze. Unanielewa? Nenda kwenye minada kajifunze. Hao wanaouza minadani, kuna mtu hauzi kabisa. Mtu hauzi. Ndio maana nyewe mnaoenda jioni mnadani unanunua bei ya bure. Kwa nini? Kwa nini anakuuzia hiyo bei? Hajauza. Kwa hata nauli ya kurudia hana. Kitu cha 20,000 unachukua kwa 4,000. Maana sema lete tu basi hata hiyo, apate nauli. Tuko pamoja? Na kama mnafungua watu, watu watakuja kanisani kufunguliwa, hawataenda kwa mganga wa kienyeji.
Amen. Amen.
Ufunguaji wa kweli uko kwa Mungu, hauko kwa shetani. Kwa hiyo Zaburi ya 2 mstari wa 3 inasema,
2:3. Na tuvipasua vifungo vyao.
na tuvipasue vifungo vyao walivyotufunga. Pasua. Mdomo wa kupasua unao, neno la kupasua unalo, mamlaka ya kupasua unayo. Leo na vipasuke pasuke kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, na vipasua vifungo vyao, pasua vifungo vyao, alafu nazitupilia mbali kamba zao. Haleluya, haleluya. Kanuni ya maombi hapa inabadilika. Hatuinui mikono kwa Mungu, tunapasua wenyewe, tunakata wenyewe, tunatupa zile kamba sisi wenyewe. Kwa hiyo unapotamka na kata, na kweli malaika anafanyaje? Anakata. Unaposema napasua, yuko malaika anayeenda kupasua. Wacha nikufundishe kitu rahisi. Mtu alipomwendea mwenzie kwa mganga, tuko pamoja? Wakati mwingine waganga hawa ni wapiga ramli za vioo, za kupasua kuku, vyungu. Kuna ramli za vyungu, anajaza maji. Namna yoyote, mganga alikwambia hivi, mtu anayekusumbua ni huyu. Si mnakumbuka? Si niko sahihi? Alisema anayekusumbua, lazima alikuuliza swali, unataka tumfanyaje? Kuna anayenielewa? Mganga hawezi kusema anayekusumbua ni huyu, acha tumfanye hiki. Anakuuliza wewe, unataka tumfanyaje? Ukisema nataka awe kichaa, sina kwa hiyo. Mganga anasemaje?
Itabidi utoe mbuzi. Mpaka hapo unanielewa? Tunaposema tupasue vifungo vyao, nataka uelewe. Mganga akisema utatoa mbuzi, mbuzi yule analipwa nani? Analipwa pepo atakaye kwenda kumfanya kuwa kichaa. Kwa hiyo tayari hapa kuna agano limefungwa, mtu awe kichaa. Tunapopasua sasa hicho kifungo, huyu pepo anakosa pa kusimamia na ukichaa unafutika. Tunakuwa salama kwa sababu pepo husimamia maneno, tukiyavunja hana cha kusimamia. Watu wengi huwa hawafuti maneno, wanainua mikono na Mungu sasa anashindwa kusaidia. Na kitu kingine, acha nikufundishe kitu cha thamani sana. Au umesinzia? Haya, kama umesinzia endelea kusinzia. Wanaonitazama nisikilize. Unaposema Mungu, naomba hivi na hivi, elewa malaika wako hapa. Si tunaishi na malaika? Hawa malaika ulionao, ukishainua mikono kwa Mungu, wanakosa kazi. Hawana kazi na hawezi kukusaidia. Ni sawa na mtu unapata ajali. Usikosee, ajali inatokea, unabaki kusema Mungu, Mungu, Mungu. Hawezi kukusaidia. Ukisema kwa jina la Yesu, ongezea maneno hapo. Hakuna kuanguka, hakuna kugongana, hakuna kufa, hakuna kuumia. Malaika wanaingia kazini. Bado hujanielewa. Narudia hapo. Ukipeleka shida yako wilayani, mtendaji wa kijiji hawezi kukufanya chochote. Anasubiri sasa wilaya iseme. Bado mkuu wa wilaya ataagiza kwenda kata mpaka kwa mtendaji, ndio mtendaji atakuja. Lakini ukipeleka kwa mtendaji, usishangae akakupa mgambo pale pale mkatatue tatizo. Kuna anayenielewa? Ukimuhusisha Mungu, malaika wamekosa kazi. Wanasubiri Mungu awaambie, muokoeni, msaidieni, mpatieni. Lakini ukisema kwa jina la Yesu, labda umeshtakiwa, haya mashtaka na yafuta kwa damu ya Yesu, nakataa, sitafungwa, sitahukumiwa, sitaingia gerezani. Malaika wanaingia kazini. Nataka kusema nini? Wakristo wengi wanapata hasara kwa sababu hawajui walipewa malaika kutembea nao. Nani anakulinda? Malaika. Nani anakuokoa? Nani anakufanikisha? Unamjua? Hivi unajua umekuja nao hapa? Ujui. Kwa nini umbea mwingi njiani? Anajua yuko peke yake. Na Biblia inasema malaika hawapendi maneno ya uongo. Tuna malaika, kazi yetu kusema. Yesu kazi yake ilikuwa kusema. Upepo na dhoruba alisemaje? Nyamaza, tulia. Nani alinyamazisha? Malaika. Anataka kumpa Petro samaki. Nenda kilindini katupe nyavu, hakupata. Siku amefufuka, Petro hana samaki, alisemaje? Tupa upande wa kulia, hakupata. Yesu anasema funguka, watu hawakufunguka. Nyamaza, hawakunyamaza. Chochote alichoagiza malaika walitenda. Na wewe anza kutamka ili malaika watende. Usiku mnaombaje ili mlale? Mnaomba kidini. Wewe kama ni kamanda wa kiroho, jifunike kwa damu ya Yesu. Tandaza ukuta wa moto. Watu wanashangaa tu, maana sasa inakuwaje? Hakuna kusema Mungu njoo unilinde. Alishakupa malaika. Zaburi ya 34 mstari wa 7, malaika wanakulinda na kukuokoa kila siku. Unao. Nani atastawisha mahindi yako? Malaika. Nani atalinda mifugo yako? Malaika.
Nani atakutendea miujiza? Malaika. Yesu analisha watu 5,000 kwa samaki wawili na mikate mingapi? Mitano, na wanabakiza. Nani alitenda muujiza? Malaika. Malaika wapo kutenda miujiza. Kuna matasa kanisani, kuna wenye kuharibu mimba kanisani. Kwa nini wanaharibu mimba? Hamjui kuna malaika. Biblia inasema malaika akitangulia hakuna kuharibu mimba. Hapata kuwa na aliyetasa.
Amina.
Kuzaliwa kwa Yohana nani alileta taarifa? Kuzaliwa kwa Yesu nani alileta taarifa? Kuzaliwa kwa Samson nani alileta taarifa? Na kuzaliwa kwa huyo ambaye amefungwa, malaika ataleta taarifa. Wao ndio wanaleta spare za matumbo ya kina mama. Wanaondoa mirija iliyoharibika, wanaweka mirija mipya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tambueni nyinyi sio wa kawaida. Malaika hawana kazi kwa sababu hakuna maneno. Maneno hayapo. Watu wote wanainua mikono juu. Wewe tamka tu. Watu wamepanga huko, wanasema huyu leo tumvizie tumuue. Tamka neno. Hata ukisema wasambaratike ninapofika pale wawe bubu na ninafunga miguu asiwepo wa kuinua mguu, hakuna atakaye kufuata, utapita kama mtoto wa mfalme. Mimi zamani sikujua kwamba natumika na malaika.
Amina.
Kukosa mafundisho ni tatizo ndugu. Siku moja nilienda mlima Sakila kule Arusha, nikaomba, nikarudi. Sasa njiani watu wananipisha, niko peke yangu, lakini napishwa mpaka mbali huko.
Amina.
Na mimi sasa nikaanza kujiuliza, hivi nimekuwaje? Mbona wananipisha mbali? Au nina tatizo gani? Kumbe nimeshuka na malaika, sina habari.
Amina.
Siku nyingine nikapanda mahali fulani kule Arusha. Sasa narudi, mtu mmoja alishindwa kuvumilia, akaniuliza hivi, hivi wale watu warefu wenye vipara uliokuwa nao ni wa wapi wale? Nikamuuliza wepi? Akasema wale walikuwa na mavazi meupe. Nikashituka nikasema, nikisema siwajui. Nikasema hivi, kumbe uliwaona? Akasema hey, yani wale watu umewatoa wapi? Wanatisha, warefu. Tangu sio nikajua kumbe naongozana na malaika. Nikaja kwenda sehemu moja inaitwa Pori kula Arumeru. Nikamkuta mchungaji mmoja wa zamani aliyetembea na malaika.
Amina.
Yeye alihudumu na malaika. Nilijifunza nikafurahi.
Amina.
Akanishuhudia alivyokuwa anafika mtoni, giza, hawana tochi. Alafu mito ya kule ni ile ambayo imechimbika na ina maji na chini kuna mawe. Anasema tulikuwa tukifika tunasema, Bwana tuwashie taa tuvuke. Anasema taa inawaka, wakivuka inazima, lakini hawaioni taa. Na mimi nikasema sasa maisha yangu yalibadilika tangu wakati huo. Yalibadilika. Mzee yule tulisafiri naye kwenda sehemu moja kule, sehemu inaitwa King'ori. Yeye hali maharage na hasemi sili maharage. Kwa saa tunaletewa hali maharage, yeye amekaa. Njoo tule. Anasema kuleni tu, nasubiri mboga. Mboga gani wakati umeleta? Anasema wewe subiri, mtamaliza kula, hata tunaenda kulala. Yeye hajala. Sema nasubiri mboga. Na tunaenda tunalala na yeye analala. Kidogo mnasikia hodi, panagongwa nganga nganga. Mlango unagongwa. Ukisema karibu, anasema nyamaza, naenda mwenyewe. Anaenda anafungua mlango.
Amina.
Miaka ile kulikuwa na madebe ya bati kama mnayakumbuka.
Anapokea nyama ya mbuzi imetoka kuchunwa mbichi. Hapa sasa njoni muone sasa. Yaani unaangalia mpaka unasema kumbe mambo ya kiroho yako viwango vikubwa. Alafu anasema wanichomee kwanza hapo nile. Anachomewa. Na sisi tunaambulia hapo. Ikatokea siku sasa tumeingia ibadani, tumehubiri, muda umeenda sana. Tunatoka kwenda kula nyuma ya nyumba ya jengo kama hapa kuna ofisi. Tumeingia tukakuta taa ndio imeishia, zile za utambi. Tukasema tumshukuru Mungu. Wameitikisa ni kavu. Si unajua ile kisha ukitikisa ile koro koro koro. Kavu na utambi umeshaungua. Tukaanza kushukuru. Yeye hana wasiwasi. Yule mzee Mungu ambariki, alinifundisha vitu vingi. Hana wasiwasi. Sisi ndio tunawaza mafuta yatatoka. Na ilikuwa hatujala. Ilikuwa karibu saa 5. Tukashukuru. Ile tunamaliza. Ile amina, taa inawaka. Aliyekuwa mlangoni akauliza, taa si ilikuwa inazimika, mbona inawaka? Na sisi tukasema tukuulize wewe, si ndio huko mlangoni? Akasema hajaingia mtu hapa. Na kweli alikuwa amesimama amewegemea nini? Mlango. Na hata kama angeingia mtu tungeusikia. Kwenda kuishika taa kuitikisa, imejaa mafuta. Yaliwaka mpaka asubuhi, na kesho yake tukatumia mpaka tulimaliza mkutano. Malaika wapo. Wamekosa mtu, mtu na apatikane leo uwe wewe. Wapo. Sasa hawa watu wa giza wanajua kuna masamvo, wanajua kuna mapepo, wanajua kuna majini, wanayatumia, wanayajua, wanayatuma, yanawafanikisha. Basi ibadilike, wewe tumia malaika ukafanikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiwa na hawa malaika hakuna kifungo kitabakia. Nilikuwa nazungumza utasa. Soma Biblia, wote waliokuwa tasa, ujumbe wa malaika ulipokuja walipata watoto. Kifungo chochote kilikatika. Wote waliotiwa gerezani, nani aliwatoa? Malaika. Paulo na Sila wako gerezani, nani alienda kuwafungua? Petro yuko gerezani, nani alimfungua? Mitume na wanafunzi wamewekwa gerezani kwenye Matendo sura ya 5:17 na kuendelea, nani aliwatoa? Leo ni zamu yako kutolewa na malaika. Hakuna kifungo kitasalia. Malaika ni wahudumu wanaokuhudumia. Kazi yao kukupa nguo mahali huna nguo. Kazi yao kukupa ruzuku mahali huna ruzuku. Kazi yao kukufanikisha mahali umekwama, kukuokoa mahali kwenye hatari. Ndio maana gari linapata ajali, watu wote wanauliza alipona aliyekuwemo? Nasema alipona. Sasa unajiuliza alikaa wapi? Unakosa jibu. Malaika walimkumbatia. Tuna mtumishi kule Burundi anaitwa Kanisa, jina jingine anaitwa Shabani. Alipata ajali mbaya mbaya ya gari kuingia kwenye uvungu wa basi masaa, wenzake walikufa, yeye akabanwa mguu, gari zimegongana, amebanwa nini? Sasa ni ngumu kumtoa. Wakasemaje? Huyu mtu tumkate, tumtoe. Watu wakasema hapana. Wachungaji wake walikuwa wamefika, sema hakatwi mtu hapa, Mungu atatenda. Akatokea mtu wa roli akasema mimi nitafunga hiyo gari yake, nitaivuta kwa nyuma, itatoka hapo ilipobana, ila msinilaumu kitakachotokea. Akasema wewe vuta. Alipovuta kweli ikachomoka, lakini ikapinduka mara tatu. Tatizo zimeongezeka, lakini halikuongezeka.
Mambo ya sarakasi tu za kiroho. Gari kapinduka mara mpaka kule. Wakaenda pale wakamkuta bado yuko hai. Sasa tunafanyaje? Wakaamua kulikatakata gari. Tangu sijui saa ngapi ile, ni kama masaa 4 alikuwa amebanwa pale. Wakalikata gari vipande vipande. Yaani ukiona klipu za gari ilivyokatwa ni vipande. Walikuwa wanakata na shoka. Wanamtoa mle, ni mzima kila mahali, kasoro hapo kwenye mguu. Anapelekwa hospitali, wanajua mguu umesagika. Anapimwa, anaambiwa hujaumia sana. Sasa hebu jiulize, hajaumia sana. Watu wote wanajua huyu jamaa kama sio miaka 2 atalazwa. Amefika hata mwezi akumaliza. Wakamwekea chuma, wakamtoa. Akarudi. Baada ya miezi 4 nimeenda kuhubiri. Mkalimani wangu alikuwa yeye. Alafu nikiruka na yeye anaruka. Nikasema hakika tuna ulinzi usiokuwa wa kawaida. Siku moja nitamwambia afike mpaka huko. Yupo. Yupo, atafika. Atakueleza mkanda mzima ulivyokuwa. Mpaka utasema kama tunalindwa hivi sitaogopa chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuogopi kwa sababu tunalindwa mno na huyu Mungu wetu. Pande zote malaika wametuzingira, mbele pamoja nasi na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini. Tuna ulinzi wa malaika wa Bwana. Asiwepo mwoga katika wana wa Mungu. Tunalindwa na tuna uhakikisho. Bwana hatatuacha, Bwana hatatupungukia. Tena amesema hakuna silaha itakayoinuka juu yako ikafanikiwa. Hiyo ni ahadi kutoka kwa Bwana na ni urithi wa wana wa Mungu. Hakuna upanga utakaofanikiwa, hakuna kisu kitakachofanikiwa. Amini haya ninayokuambia. Kuna mtumishi mmoja ambaye amenilea. Ndio nilikuwa nasema jifunze kwa mtu. Amenilea huyu ndugu kwa sehemu kubwa. Nimeomba naye sana msituni na niliimarika. Sasa akaenda kuhubiri sehemu haina Ukristo kabisa. Hakuna Mkristo hata huyu. Alipoenda watu walimpokea kama mganga wa kitabu cheusi. Alikuwa na Biblia ndogo yenye cover nyeusi, yenye cover ya Kiswahili, mfuniko huu wa juu mweusi. Sasa wakamuita ni mganga wa nini? Wa kitabu cheusi. Alikuwa wimbo wake anaimba, mwambani Yesu, mwambani, mwamba, mwambani. Siku hizi hizi nyimbo haziimbwi. Alikuwa akiimba hivyo, wagonjwa wameletwa. Maana ilifika mahali mwenyekiti wa kijiji, halmashauri ikapitisha, mganga aliyekuja ni kiboko. Darasa liwekwe wazi kila saa 8, mganga aponye watu. Sasa wanasema mganga yule wala hataki dawa, akianza kawimbo kake na watu wale. Unajua hii dunia kubwa ni Tanzania humu, walikuwa hawajawahi kusikia kitu kinaitwa Yesu. Kwa hiyo wanaimba mwambani Yesu, mapepo yanalipuka, watu wanapona, wanapona. Sasa kilichoharibu, habari zikaenea. Alafu akasema waambieni ndugu zetu ambao walipeleka wagonjwa Dar es Salaam wawarudishe, mganga amekuja kiboko. Wakawapakia Dar es Salaam, peleka pale, wakaingiza darasani. Akaja mganga na kitabu chake cheusi. Alipoanza tu kawimbo, Waliotoka Dar wakashtuka, akasema hamna, huyu sio mganga, huyu ni Mkristo, huyu ni Mkristo. Lakini kawimbo kameshaanza kutoa mapepo. Walipona ndugu. Sasa kuna matukio mawili ambayo huwa nikiyatafakari nasema huyu Mungu wetu sio wa kawaida. Mmoja wa wamama aliojiunga naye, alienda kaka yake kumkata panga. Kwa nini amejiunga na Ukristo? Alipoinua panga mkate, mkono ukapigwa. Mkono aliyepiga haonekani, panga likadondoka kule. Alafu akaanza kulia, anakimbia. Alafu yule akasema, kumbe huyu Yesu ana nguvu hivi, sitamwacha. Haleluya. Huyu mtumishi sasa wakashikamana watu kuja kumuua. Anakaa nyumba ya makuti. Makuti mnajua, manyasi ya minazi ndio ameezekwa kule. Alikuwa anaishi kwa kujificha. Haruhusiwi kuchota maji mahali popote, wala kula, wala kununua. Na Mungu akamtendea muujiza. Kulikuwa na mzee alikuwa jambazi. Katika ujana wa ujambazi walimkata mdomo hapa. Huu mdomo wa juu waliutoa, meno yote yakabaki nje. Sasa anaogopeka kijiji kizima. Anasema nitatoa roho mtu. Ndio mzee akasema huyu msimuonee, mimi nitamlinda. Alikuwa mlinzi wake. Wakamvizia ametoka, wakamfuata yule mtumishi. Akamwambia, wewe unajitapa leo mwisho. Haya, sali sala ya mwisho. Anasema alipoanza kusali sala ya mwisho akasema, Yesu niokoe. Moto ulishuka kutoka juu kwenye yale makuti. Makuti hayaungui. Hao walio na mapanga na mavisu wakaungua, wakakimbia wote. Ni habari ya kweli. Kwa hiyo tangu siku hiyo wakamwacha. Wakamtumia mchawi mmoja kutoka mbali huko. Akaja akasoma vitabu vya uchawi, likaenda lipanzi likatua hapo. Yule mtumishi akafanya hivi kwa jina la Yesu, akatoa. Watu wote wanasubiri aanguke, maana walijua hilo ni jini limekuja kwa sura ya panzi. Hakuanguka. Baadaye akasema huyu mtu sio wa kawaida. Akalima mahindi. Hiyo sasa nilikuwepo hata mimi.
Amina.
Tunakesha kuomba. Tunakesha kwenye maombi ndugu. Hakuna nguruwe aliyegusa hindi hata hili. Shamba lote kubwa. Alafu akawa wa kwanza kuvuna wilaya nzima. Akatangazwa mkulima bora wilaya nzima. Wanakijiji wakamfuata wakamwambia, tumejua una Mungu wa kweli. Cha kwanza, uwe mwenyekiti wetu wa kijiji. Cha pili, kuanzia sasa tunakubali imani yako. Sasa hivi ukienda kule makanisa kila mahali. Alifikaje hapo? Alikuwa na malaika. Askofu wetu alimuita akamwambia hivi, ondoka kule. Uawa. Akasema siondoki, Yesu amenituma. Haikuwa vita ndogo, waliandika mpaka barua kwa mkuu wa wilaya, muondoe nguruwe wako huku. Mkuu wa wilaya akamuita, ndugu, ondoka kule, hawakutaki. Akasema siondoki, Mungu amenituma. Akaambia andika hapa, wakikuua mimi si nikalaumu. Akaandika. Alikuwa anaamini siko peke yangu. Leo kumejaa makanisa vijiji vyote, na akifika huko ni mheshimiwa. Sasa sio huyo tu, na wewe una malaika wako. Kama wewe ni mwinjilisti, lazima uwe na malaika wa injili. Kama wewe ni nabii, lazima uwe na malaika wa unabii. Mahali popote unapokwenda, lazima malaika wamekuzingira pande zote. Watatufungua, watatuweka huru na watatufanikisha. Acha vifungo vya kijiji vikafunguke. Kuna vijiji vingine haviendelei.
Kweli ni huo. Kama kijiji changu pale kwa Mwatakataka, kwa Matakataka, sijui ilikuwaje wakakubali hilo jina Matakataka ndio kwao. Na kweli ilikuwa ikinyesha mvua yanatoka kila mahali yanakusanyikia pale. Hicho kifungo cha takataka lazima kikatike.
Amen.
Hata jina lenu hili Mwabasimbe,
Mwabasimbe, Mwabasimbe.
hili jina hili, hivi nyinyi hamjaolewa? Nyewe wa mama hamna waume? Mbona mnakubali hilo jina? Hili jina maana yake si kwa wanawake wasioolewa, walioachika.
Walioachika.
Walioachika. Nyinyi mmeachwa na nani? Na wajane. Ndio kijiji chao hiki. Hili sio jina lenu, hiyo ni kamba, lazima ikatwe.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mkiachia mnaanza kufiwa. Ukiri ni tatizo. Mnaanza kufiwa kwa sababu si ni watakiwa Wasimbe ndio waishi hapo. Wewe unataka kuwa Msimbe? Malaika wapo. Tutafunguliwa. Tutawafungua. Vifungo vyote ambavyo viko kule tunakwenda kuviangusha chini. Sema amina kubwa. Kama wamefunga tumbo lako, neema ya kufunguliwa ipo. Wamefunga mambo yako, neema ya kufunguliwa ipo. Wamefunga usifanikiwe kwenye mifugo, Yesu atakuweka huru. Usifanikiwe kwenye kilimo, Yesu atakuweka huru. Mahali popote walipokufunga, vifungo vya ushirikina, vifungo vya uchawi, vifungo vya maneno, vifungo aina zote, vikakatike katike kwa jina la Yesu. Pokeeni neema ya kuwafungua watu. Pokeeni neema ya kufungua vijiji. Pokeeni neema ya kufungua makanisa. Pokeeni neema ya kufungua mashamba. Pokeeni neema ya kufungua malango. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Kila mnapopita vifunguke, kila mnapokwenda vifunguke, kila vifungo vikatike katike. Wachungaji wafunguliwe, washirika wafunguliwe, watoto wafunguliwe, mashule yafunguliwe, pande zote kufunguliwe, wafanyabiashara wafunguliwe, watu wafunguliwe neema ya wokovu, waje kanisani kuokoka. Ni saa ya kufunguliwa. Na wewe leo unafunguliwa, wewe leo unatoka kwenye vifungo, unafunguliwa. Roho wa Bwana yuko tayari akufungue hicho kifungo, kifungo cha majini, kifungo cha masoko, kifungo cha mizimu, kikatike katike kwa jina la Yesu. Natangaza uwe huru, natangaza kukufungua, uwe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, funguka mwili wako, funguka. Nafungua kinywa chako kikatoe maombi sasa. Nafungua kinywa chako kikatoe sifa sasa. Nafungua miguu yako na natangaza kuibariki miguu yako. Nafungua maisha yako, nafungua mwili wako, natangaza baraka juu yako. Uende mpaka mbali, ukawa kufanikiwa, ukawa kufanikiwa. Malango ya chuma nayaangusha chini, zile pingu walizokufunga na ziharibu kwa jina la Yesu. Kifungo cha magonjwa kikuachie kwa jina la Yesu. Kifungo cha maneno kikuachie kwa jina la Yesu. Maneno yaliyokufunga na yafuta kwa damu ya Yesu. Neema ya kufunguliwa juu yako. Kila mmoja ajifungue, kila mmoja ajifungue, kila mmoja ajifungue. Tamka kujifungua, tamka kujifungua, tamka kujifungua, tamka kujifungua. Unaweza ukasimama, unaweza ukasimama.
Fungua, fungua, jifungue, jifungue, jifungue katika jina la Yesu. Kila kifungo kinachowakilisha jina, kila kifungo kinachokuwakilisha, kinachowakilisha kiwakilishi chochote kilichotumika, ikiwa ni jina.
Kamba za magonjwa, kamba za mateso, kamba za kilio, kamba za huzuni, kamba za misiba, kamba za huzuni, toka katika leo, haribika leo, haribika leo, haribika leo, katika leo, kamba za mauti, kamba za kifo, kamba za mauti, leo kata, leo kata, leo kata. Malaika wa Bwana wapo, kata, fanya tendo, fanya ishara, na wewe fanya.
Kwa jina la Yesu, pokea neema, pokea kufanikiwa, pokea neema, pokea kuinuka. Mauti ondoka leo, uwe mzima, uwe na roho ya uzima. Pokea neema ya uzima, pokea neema ya uzima katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya ushindi iwe juu yako katika jina la Yesu.